Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando Minute Mando Public Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Of course, leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa. Weekend inaanza leo, au sio bana? JAIVAH ametrend baada ya kuonekana au kukutana na Obio, mwanamuziki mkubwa kabisa barani Afrika.
Premium shit.
Awe huyo mtoto.
Wada!
I dey here with Davido.
Ọlọ́sẹ̀.
My guy.
Biggest in Africa.
I love you so much, my brother.
I get money.
All right, man.
Premium.
Premium.
Kautaka ya JAIVAH imetrend zaidi East Africa, ikatrend na Nigeria. Yaani ndio sehemu ambazo wimbo umetrend zaidi, na JAIVAH kaamua kufanyia tour. Kitu alichofanya JAIVAH Nigeria, amefanya tour kama media tour, lakini amefanya tour kwa shows, kufanya shows za club ndio sehemu pekee ya kuweza kutangaza wimbo wako. Of course, wimbo wa Kautaka ukitaja nyimbo kubwa Nigeria kwa mwaka 2024 ambazo zimetengenezwa na wasanii wanaotoka nje ya taifa la Nigeria zikahiti kwenye taifa la Nigeria, huwezi kuacha kutaja wimbo wa Kautaka wa JAIVAH. Huo wimbo umefika kwenye chati kubwa mno Nigeria, na moja ya taifa gumu kutoboa kimuziki kwa msanii asiyetoka Nigeria ni Nigeria. Yaani wa Nigeria wale ni wanapenda vitu vyao haswa, hawataki mazoea na vitu vingine, na ndio maana sisi leo tunafurahi tunapoona mafanikio ya JAIVAH kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Niliona watu wanasema inawezekana hii ndio hiti pekee ya JAIVAH, hawezi kuja kuifunika. Huwezi kupanga wewe, we nani? Yaani wewe useme eti hawezi kuja kufanya hiti nyingine kwa sababu we nani? Yaani mziki huu ni just a feeling. Mziki ni feeling. Inawezekana hili ndio tobo lake na baadhi ya nyimbo zingine atakazozifanya. Hiti ni kitu ambacho huwezi kukipangilia. Hakuna mtu anapanga hiti kwamba hii ngoma yangu itakuwa hiti. Haipo hiyo. Hiti ni just bahati. Yaani kupata hiti ni bahati. JAIVAH, my brother, hii ndio sehemu yako ya kutoboa. Hilo ndio tobo lako. Umeshajua, umeshawakamata na tour uliyofanya. Mimi sijawahi kuona msanii kutoka Tanzania amefanya tour kama JAIVAH. Sijawahi kuona, labda nyie mtanikumbusha. Yaani tour aliyoifanya JAIVAH Nigeria. Sasa hiyo ndio tour, hiyo ndio media tour. Sio wasanii wetu wanaenda Nigeria, baadhi ya wasanii wengi wanaishia kupiga picha na wasanii tu, huoni hata media za kwenye tour za kwenye media, huoni hata shows wakifanya Nigeria. Sasa JAIVAH kafanya vyote, kafanya shows kwenye clubs, kwenye night clubs nyingi sana Nigeria, kafanya Lagos, kafanya Abuja na baadhi ya state, lakini pia kafanya media tour kwenye channel kubwa. Hakuna mtu ambaye hajui channel ya Hip TV, Hip Hop TV ile ya Nigeria. Hakuna mtu hajui Trace, hakuna. Hakuna mtu ambaye hajui Trace. Unanielewa? Hakuna mtu ambaye hajui Trace Niger. Hakuna. Kafanya tour kwenye baadhi ya media kubwa na baadhi ya radio ambazo ziko ndani ndani Nigeria huko. Kafanya media tour ambayo msanii anatakiwa kuifanya. Yaani hizo media tour ndio zina effect kwenye maisha ya msanii ya kimuziki. Hizo ndio zinaitwa media tour sasa. Yaani msanii unafika sehemu, unafanya media tour, unafanya shows, tour ya shows kwenye night clubs zenye nguvu Nigeria. Niliona siku moja JAIVAH alishare Davido ameview status yake, si ndio? Insta story aliview. I think alilike. Aliweka Insta story alafu Davido akaja akaview na akalike. Maana ni kwamba JAIVAH, Davido hajamfollow JAIVAH. Unajua kwa nini Davido akaenda kumsearch JAIVAH? Maana yake ni kwamba ni msanii ambaye anafuatiliwa Nigeria. Yaani ni msanii ambaye ana trend, ana hit Nigeria kupitia wimbo wa Kautaka. Na tena kafanya remix, na kwenye hiyo remix kamweka Poco Lee ambaye nilikuwa ni dancer ambaye kafanya kazi na Davido mara nyingi sana, na tumemwona Poco Lee wa kwenye wimbo wa Davido na Chris Brown, walikuwa Marekani wanafanya challenge, wana dance. I think ilikuwa ni Sholabam au ilikuwa wimbo gani? Alikuwepo Davido, alikuwepo Wizkid, alikuwepo na Poco Lee. Kwa Poco Lee ni dancer mkubwa mno. I think labda sasa hivi kaingia kwenye muziki. Poco Lee ndio dancer ambaye yani ukija kwenye upande wa Afrika kwenye hizi tuzo Afrima na nini, dancers ambayo kawatesa kina Mose Iyobo ambaye kachukua tuzo nyingi kama msanii ni Poco Lee. Yaani hakuna mtu ambaye kachukua dancer akachukua tuzo kama Poco Lee. Tuzo za madancers Africa. Yaani ni moja ya madancers wenye power Nigeria. Mimi kiukweli nimemwona Poco Lee na impact nyingi sana na nimeona kaifanyia challenge Kautaka sio mara moja. Kwa tafasiri yake ni kwamba JAIVAH kwa sasa hivi amepandisha thamani yake. Yaani mpaka sasa tunavyozungumza, kama wewe ulikuwa na collab na JAIVAH, wewe iachie tu. Iachie. Kwa sababu JAIVAH ndio yuko kwenye peak sasa hivi yani.
Yaani JAIVAH yuko kwenye moto nao, JAIVAH yuko kwenye piki yake. Yaani hiyo haina ubishi bro. Kama ulikuwa na collab na JAIVAH iachie. Na hii kitu cha kumshauri JAIVAH sasa hivi aanze kufanya selection ya collab. Sio kila sehemu anaingia collab. Sasa hivi yeye ana thamani yake imepanda. JAIVAH akiendelea hivi anatoboa haraka kimataifa kuliko wasanii wengi mno hapa Tanzania. Kimataifa anaenda haraka mno. Kwanza kashatoboa kimataifa. Yaani kwanza JAIVAH kashatoboa kimataifa, kawacha wasanii wengi. Kawacha wasanii kupitia wimbo kautaka tu, kautengenezea project, kaamua kufanyia promo kwa kufanya tour, media tour na kufanyia shows. Taifa la kibiashara. Yaani ukitaka kuwini kimuziki duniani, nenda kalikamate taifa la Marekani. Hilo ndio taifa la kibiashara. Wenyewe wanaita lands of opportunity. Ardhi ya fursa ni Marekani. Sasa ukitaka kuwini kimuziki duniani, kamata Marekani. Ukihiti Marekani umeenda. Afrika, ukitaka kukamata biashara ya muziki Afrika, nenda kalikamate taifa la Nigeria. Umeshaenda. Hilo ndio taifa la kibiashara barani Afrika, biashara ya muziki. Yaani ukizungumzia biashara kubwa ya muziki inakofanyika ni Nigeria. Hata hizi platform nyingi, I think ofisi zao nyingi zipo Nigeria. Nigeria ndio kitovu cha burudani barani Afrika. I know watu watabisha, watasema South Africa of course, kwa sababu hata ukitaja tuzo za Grammy nyingi zinaenda South Africa. Nyingi zinaenda South Africa. Lakini kiini cha biashara ya muziki, sehemu ambapo wanatoka wasanii wakubwa kimuziki, sehemu ambayo market yao inauza zaidi na wasanii wana mafanikio ni taifa la Nigeria. Sasa imagine unaenda kuhiti kwenye taifa ambalo ndio kiini cha biashara ya muziki barani Afrika. Ndicho alichofanya JAIVAH. Ameenda kuhiti sehemu ambayo ndio kiini cha biashara ya muziki barani Afrika, Nigeria. So wao utasema nini msanii hajatoboa pale? JAIVAH nao tunahesabu kama international artist bro, wherever he is. Kuhiti taifa la Nigeria sio kitu rahisi. Nigeria ndio kiini cha biashara ya muziki currently. Wasanii wote wakubwa barani Afrika wanatoka Nigeria bro. Wasanii wengi wanataka biashara yao ianzie kuhiti Nigeria. Wakikamata Nigeria wanaamini kwenye muziki wametoboa. So watu wengi wanaamini JAIVAH ni kama bahati, hafiki popote. Bro, mimi nikwambie kitu moja. System ya muziki wetu ilivyokaa imekaa kinafiki na imekaa kibaguzi. Mimi nawaambieni hiki. Mfumo wa muziki wetu ulivyokaa wa Bongo Flava umekaa kinafiki sana, alafu umekaa kibaguzi mno. Elewa? Yaani kuna namna umetengenezwa muziki, umekaa kinafiki, umekaa kibaguzi. Ndio maana watu wengi wanaamini JAIVAH hawezi kutoboa. Kwa sababu system ya muziki wa Tanzania unawaaminisha watu wengi msanii wa kwenda kimataifa atatokea pale. Hatoki pale, atatoka pale. Msanii wa kimataifa lazima apitie kwa fulani. Ndio system ya muziki wetu ulivyokaa. Ndio maana nakwambia muziki wetu umekaa kinafiki na umekaa kibaguzi. Hautoi fursa kwa wasanii wengine wasiotoka pale waende kimataifa. Mimi nawaambieni hiki. Ndio maana watu wanaamini huyu hafiki popote. Wewe nani? JAIVAH kaenda kuliko wasanii waliopo kwenye game miaka 10, 10 na kitu. JAIVAH, kwani wewe umeanza kumsikia lini JAIVAH? I think huu mwaka wa pili. Yaani JAIVAH yule kimuziki, ewa, awe, JAIVAH, striker, sio nini? Bro, yule jamaa sijui nani anamsimamia, lakini trust me, wale watu watakuwa smart. Mimi nahisi na naliona hilo, wasanii wengi sasa hivi Tanzania watakuwa wanaitafuta verse ya JAIVAH. Wengi mno watakuwa wanaiwinda JAIVAH atie verse, JAIVAH atie verse, inatafutwa mno. Tengeneza thamani yako my brother. Vuta picha leo JAIVAH tukapata collab yake na Davido wherever, ila niamini mimi JAIVAH ni smart, atakuwa katafuta collab. Kwanza wa Nigeria wao wanatafuta collab na JAIVAH. Wasanii wa Nigeria wanatafuta collab na JAIVAH. Wasanii wengi sana. Wewe unahisi Davido kwenda kumsearch JAIVAH alikuwa anamsearch kwa sababu ya nini? Kwenda kusearch na kulike content yake kwa sababu ya you don't know. You never know bro. Unaweza ukakuta collab ya JAIVAH na Davido. Davido ni msanii mkubwa duniani. Utakuja kusemaje ukuta collab yake? Na wewe ulimshika mkono. So maneno ambayo watu wana criticize, achana nayo bro. Fanya homework yako. Do your homework bro. Wala hakuna mtu ambaye atakuzuia kwenye mafanikio ya kimuziki. JAIVAH kuna sehemu kafika kiukweli. Nao tunaweza tukasema tena Tumepata msanii ambaye ana future kimataifa. Of course bado ana vingi vya kutuprove. Hatuwezi kusema kasha kuwa msanii wa kimataifa, kaanza kuonja ladha ya kuwa international artist, kaanza hatua nzuri kwenye usanii wa kimataifa, bado ana vingi vya kutuprove, ila nao tuna uwezo wa kukaa tukasema at least tumepata msanii mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya vizuri nje. Kwa hiyo ushauri, fanya collab na msanii mkubwa mwingine wa Nigeria. Kina Poco Lee, of course, Poco Lee of course wazuri, lakini sio level, sio level. We need more bro from Nigeria. Poco Lee sio level ya kusema bado. Usijae sana upepo bro, tafuta kolabo za maana, usijae upepo ukasema mimi yani ndio basi tena. No, bado una vingi vya kutuprove. Tafuta kolabo zenye impact Nigeria. Nigeria ndio kiini bro cha burudani Afrika, asikudanganye mtu, asitokee mtu kaanza kupiga porojo. Nigeria ndio kiini, so we need that bro. Yani tunahitaji hiyo iwe kubwa, tunahitaji kolabo na msanii mkubwa Nigeria nyingine, aidha remix ya kutaka au ukafanya hata ngoma nyingine, na hatuna doubt na hilo my brother. Shout out sana my brother JAIVAH. Mimi nimefurahi kiukweli, movement zako za kipekee, movement zako za kipekee, na naamini watu wengi walikuwa hawaamini. So bro, shout out sana my brother. Sisi tunakutakia kila la heri, uendelee kutoboa kimataifa zaidi. Tafuta channel na mataifa mengine ya magharibi, Ghana, Coast, wapi, tafuta channel huko, tafuta connection huko, tafuta channel ya mataifa yaliyoendelea kimuziki. Nigeria ni karibu, Nigeria ndio njia panda ya kwenda Marekani kimuziki. Nigeria ndio njia panda ya kwenda mbali kimuziki, ya kuwa international artist. Ndio njia panda pale. Ukimesa ukiingia kona nyingine umeisha. Tunakuombea uende kwenye good direction ya kwenda kimataifa zaidi.